Kwanza niweze kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kusafiri salama kutoka Geita mpaka Dar es Salaam. Jana tumeweza kupata session moja ya mazoezi. Tension kama tension ya wachezaji katika mchezo mkubwa kama huu, waga mchezo mkubwa ni una motivate mchezaji mkubwa. Kwa maana kila mchezaji ni anapenda kucheza mechi kubwa ili naye ni awe mkubwa, lakini kwa mchezo wa kesho sisi kama wachezaji tumekaa tumezungumza, katika michezo hii lazima tupate pointi tatu ili mradi kujiweka katika nafasi nzuri ya kwenda kupambania ubingwa. Pili, tunawaheshimu sana Yanga, wana timu nzuri kama mlivyotangulia kusema, wana defense nzuri, wana washambuliaji wazuri pia, lakini sisi kama wachezaji tumejipanga kwenda kupambana na timu bora. Kwa hiyo na sisi lazima tuwe bora. Azam kama Azam kwanza ni inacheza na Yanga. Haichezi na kusema eti labda na Fiston Mayele. Sisi tumejipanga kuizuia timu nzima Yanga, kwa maana ukiangalia yeye ni amefunga magoli kama 12, si ndio? Lakini sidhani kama eti ndio eti magoli eti yaliyofungwa na Yanga. Kuna wachezaji wengine nini wamefunga magoli. Nini ina maana sio kumzuia Fiston peke yake ndio eti utaiacha eti Yanga eti isipate eti pointi tatu. Ina maana uizuie yani timu kama timu ndio utaweza kupata pointi tatu. Sisi tumejiandaa na kila mchezaji anayecheza Yanga kupambana naye kwa ajili ya kuipambania timu yetu kupata pointi tatu. Kama wachezaji wa Azam FC tunawaahidi kuonyesha mchezo mzuri katika siku ya kesho, na Mwenyezi Mungu akipenda kutupatia pointi tatu. Na kwa wapenda mpira wa Tanzania ninawakaribisha katika mchezo wa kesho waje kuona burudani, kwa maana Yanga wanacheza mpira mzuri na Azam FC wanacheza mpira mzuri. Kwa hiyo naamini mechi itakuwa nzuri. Karibuni sana kesho.
Kwa mchezo wa mwisho kuonekana mlikuwa mnaonekana kutengeneza nafasi, lakini kwa kumaliza inakuwa ni ngumu. Kwa kesho hiyo tahadhari mmeiwekaje kuelekea mchezo wa
Ukitaka kupata pointi tatu lazima uweze kufunga. Kwa maana usipofunga na huku tukizuia, ina maana tunatoka 0-0 point tunapata moja. Ina maana walimu hilo watakapo nini wameshaliangalia, na katika kipindi hichi kifupi tulichokipata cha kutrain katika hizi siku mbili, tumesha train jana, leo tena tunaenda kumalizia session yetu moja ya mwisho kuelekea mchezo wa kesho. Naamini walimu wameliona, naamini watalifanyia kazi, na hususani Azam pia tuna washambuliaji wazuri.